Hello, wana wa Afrika, Chionda wa Chionda, Ubuntu Bantu, Afrika ni watu sio manyani. Na hii ni podcast ya Pan Africanism. Wito wetu na kauli mbiu yetu tunasema moto, fikra huru za Mwafrika. Nilikuwa nimetoka kidogo katika ziara hapa na pale, mara visiwa vya Marashi Zanzibar, nikakaa ndani ya wiki mbili hivi katika kumaliza mwaka kwenda kufanya uamsho katika ng'ambo ya Tanganyika. Ilikuwa session yetu inaendelea na yule bwana mtumishi wa Mungu anaitwa Florence. Kwa mara nyingine leo niko naye tena katika meza hii ya kudiskasi masuala magumu na kuleta ulinganifu kati ya wale walimwengu na wanadunia. Mimi ni mlimwengu, niko na mwanadunia, mpatanishi, mtumishi wa Yesu Kristo, Bwana Florence, na ni mtumishi wa Mungu. Karibu sana Bwana Florence. Karibu sana.
Asante sana Chief Chionda wa Chionda kwa kunikaribisha kwa mara nyingine tena.
Ndio, ndio.
Mahojiano yetu hayajapata mwendelezo kwa sababu ulipata dharura ya kwenda kwenye visiwa vya karafuu, na mimi nilikusubiri kwa hamu ili uweze kurudi, kwa sababu bado nina maswali mengi sana ya kukuuliza. Bado ninahitaji pia ufafanuzi wa baadhi ya mambo kutoka kwako.
Ni kweli.
Kwa hiyo kwa sababu hiyo umetoka huko na ziara nyingine, mimi niseme nashukuru tena kwa kunipa fursa hii. Nipende kuiita nyeti na adhimu, maana haipatikani kwa muda wote. Na kushukuru sana Chief.
Karibu sana mtumishi Florence. Mimi ni Chionda wa Chionda, kama kawaida nasimamia mila na tamaduni za mtu mweusi, watu warudi sehemu inakotakiwa, tuwakumbuke babu zetu na kuwaheshimu sisi tukiwa kama Waafrika walimwengu. Wewe Florence ukiwa mtumishi wa kanisa, mtumishi wa dini za kigeni, na kukaribisha katika meza yangu. Nafikiri siku moja utanielewa, sababu mimi sina ugomvi na watu wa imani, ila kilichopo tushare yale ulionayo nami nikupe nilionayo.
Na mimi nipende kuweka clear hapo. Mara nyingi unaniita mtumishi, mchungaji, nini.
Zote ni vyeo katika kanisa.
Sawa, ninakuelewa, lakini mimi wale watu wamesoma teolojia, wamesoma, wameenda kwenye vyuo. Mimi elimu yangu ni elimu nyingine, ila ninachokuja kukipata kwako ni yale malezi ya kidini niliyoyapata kwa wazazi wangu ambayo ninaendelea nayo na nitakufa nayo. Kwa hiyo hayo malezi na mafundisho ndiyo yanayonifanya niweze kujenga maswali kwa sababu ndiyo imani yangu. Kwa hiyo nipende simple and clear, unaweza ukanielewa hivyo.
Lakini kutokana na discussion yetu na mahojiano yetu mimi na wewe, wewe unabaki katika nafasi yako ya utumishi wa kumtetea Mungu wa mkoloni, Mungu wa mzungu, taratibu na mila za wakoloni. Hilo silipingi na wala sitorudi nyuma, nitaendelea kukuita mtumishi wa Mungu, na mimi niite vile unavyoweza, ila naitwa Chifu Chionda wa Chionda. Madam,
Sio Mungu wa wakoloni, ni Mungu wa kwetu sote na wewe ukiwemo.
hapana,
Chifu, samahani kidogo, nianze kwa kukuuliza swali. Chifu, unaamini ya kuwa kuna viumbe wengine tofauti na sisi wanadamu? Unaamini katika hilo?
Sio naamini, ninajua wapo viumbe wengine tofauti na wanadamu. Viumbe wengine ni kama vile miti, ndege, nyoka. Au utaamini vipi wakati nawaona? Hadi nyota na mwezi ni viumbe.
Swali la pili ya swali kuu la kwanza.
Umekwisha kusema unaelewa, hauamini. Basi vizuri, unaelewa uwepo wa viumbe wengine tofauti na sisi wanadamu.
Watu, sisi tunasema watu.
Okay, watu, haina shida.
Kwa nini mnaita wanadamu?
Sasa okay, tumetoka kwa damu na basi tuachane na huku tu. Umekwisha kuamini ya kuwa unaelewa, umekwisha kusema viumbe hivyo asili yake ni nini na ni nani aliviumba?
Tunasema jibu rahisi ni msanifu, mtengenezaji, mpaji na mtoaji na mchukuaji. Yeye the creator of all, ndiyo alivyovipa mamlaka hivi vitu. Na ndio maana kwa sisi watu wa spirituality, mapokeo ya Kiafrika, mapokeo ya kitamaduni na mila na ustaarabu wa mtu mweusi, tunatunza kila tunachokiona. Kuanzia kisima hatuzibi njia. Umesikia? Eh? Kisima lazima kichotwe maji, hakuna kufukia kisima. Mti usiukate bila kuwa na kazi nao. Usimuue nyoka ambaye hana mpango wa kukuzuru. Usiue mnyama ambaye humli nyama. Umeelewa? Usiue mdudu ambaye hana taratibu za kukuzuru wewe. Sisi tunaishi hivyo, wapende wanadamu watu wote chini ya jua, na yule anayekukosea kaa naye mjadiliane, ikishindikana achana nayo, ila usimzuru. Sisi mapokeo yetu katika Pan-Africanism na mila na tamaduni za mtu mweusi, tunaheshimu chochote kilichotengenezwa na creator of all, even myself.
Chifu, bado maelekezo yako yanazidi kunipa maswali kwa siku ya leo, bado sijakupata kabisa.
Na ndio inahitaji uwe na maswali.
Mimi ninaona tuko pamoja, lakini unataka kukimbia kuwa hauko pamoja na mimi na kwa udhihirisho wa swali hili linalofuata, who is the creator of all? Ni nani huyu muumbaji wa vyote unayemzungumzia kama sio Mwenyezi Mungu aketie kwenye kiti cha enzi cha utukufu, aonaye vyote vya sirini, vya gizani? Ni nani huyu? Who is the creator of all?
Kwanza creator of all tofauti na Mungu wako. Mungu wako umesema anakaa kwenye kiti. That is the first statement. Mungu wako anakaa kwenye throne. Yani maana yake your God is he or she. Yani ni human form. Yuko katika human form, muonekano wa kibinadamu wa kiutu. My God, my creator, he have no image, no picture, no gender. Unaelewa? No one can see him. Hakuna aliyewahi kumuona.
If no one can see him. Umekanusha Chief Chionda ya kuwa maana yake huyu mtu hana jenda, ndo wa kwako.
Yeah, yes.
Lakini kwa sentensi hii ya pili unaniambia chifu ya kuwa hakuna ambaye anaweza akamuona. Tena umetumia neno him la Kiingereza hilo.
Yeah, him manake ni yeye, the creator of all.
Okay, haina shida, ni sirijaji sana kwa sababu ninakuelewa.
Him manake the sijaleta gender, he or she.
Kama hakuna ambaye hawezi kumuona, ni kwa nini unaendelea kumuita the creator of all?
Yes, the creator of all. Yeye muumbaji, mtoaji, mchukuaji, mtengenezaji, mlipizaji, na yeye ni mkuu.
Kwa hiyo alituumba ili tusimuone.
Nani? The creator. Kwanza nimekwambia uelewe, my creator is my creator, your God is your God.
Huoni
Unaelewa? Hapa tuna tofauti mbili. Mimi naamini katika kile kilichokuwepo kabla ya ukoloni, kabla ya kitabu, kabla ya maono yanayojiita wasomi. Yeye alikuwepo.
unaposema kuwa Mungu wako ni Mungu wako na wakwako ni wakwako, bado chifu, mimi ninashindwa kukuelewa. So no.
Utanielewa.
Twende taratibu, Chief Chionda. Wewe ni okay, umetumia neno mtu, basi naomba nilichukue hilo neno kutoka kwako. Wewe ni mtu kama mimi, Jibu ni ndio au hapana. It is quite simple. Wewe ni mtu kama mimi. Kwa sababu chifu, ninaona unatafuta tafuta visentensi viwili kwenye majibu ninayokupatia ili uweze kunibana. Na mimi leo nimekuja barabara ili tuweze kuelewana.
Sawa, swali lako nalijibu.
Karibu.
Msikie mtumishi, swali lako ninalijibu kama ifuatavyo. Mimi ni mtu, wewe ni mwanadamu. Kwa sababu wewe unafuatana na una maisha yako unaendesha kutokana na mapokeo ya kitabu chako ulichokishika ambacho kinazungumzia maisha ya ulimwengu yalianza na Adamu.
Chifu, hiki ni kitabu kitakatifu chenye maneno ya Mungu.
Sawa, ni kitakatifu kwako wewe. Yes, naamini, lakini kitabu hiki kingekuwa kitakatifu kwa maono ya sisi Pan-Africanism na jinsi tulivyofanyiwa na hawa mabwana walioleta kitabu hiki. Kwanza kabisa kitabu hiki kilikuwa hakishikwi na mtu kama wewe kabla ya yote, kabla hawaja kuprogram kitabu hiki ilikuwa marufuku kukishika. Ilikuwa wanasoma kitabu kinashikwa na shemasi, msomaji ni padri pamoja na wasaidizi wake. Mtu kama wewe huruhusiwi kushika Biblia. Sasa hivi kwa sababu washakuprogramu, wamekufanya wewe kuwa msambazaji wa mambo yao, wakakuruhusu ukishike, nawe una proud kwamba wamekupenda, wanakukubali, nawe ni mfuasi wao, wewe ni mfuasi wa Kristo. What meaning of Kristo? Nini maana ya mfuasi? Kwa nini wamekuprogramu wewe, na hii programu imetokea wapi? Hivi vyote vina sababu zake, na kwa nini wewe wakakuachia sasa hivi kama hivi unavyohubiri na kumtetea yeye ambaye yeye hakujui na huna uhusiano nayo wa damu wala ukoo wala taifa wala eneo.
Chifu, mimi bado ninashindwa, sijaelewa, yani sijui tutaishia wapi, lakini mimi bado nashindwa kukuelewa chifu, kwa sababu kwenye mazungumzo yetu ya awali ulinikrashi sana na kitabu changu cha marejeo kwa maana ya maandiko. Mimi kwamba wazungu walikuja na hivi ni vitu vya kuandikwa, vilikuja na meli, vilikuja na ndege.
Yeah.
Sasa lakini mimi niombe kukwambia kitu kimoja chifu. Kitabu hiki, kabla ya kitabu hiki, kabla ya dunia hii ambayo na wewe humo kwenye hii sayari hii dunia humo, na kuomba kwa dakika moja, na kuomba.
Mimi niko bwana mtumishi, ngoja nikujibu. Ngoja nikujibu. Mimi siko katika dunia, mimi niko katika ulimwengu.
Uko wapi? Ambao ulimwengu ndo huu ambao tumo mimi na wewe.
Wewe ulimwengu na dunia ni vitu viwili tofauti. Tuendelee.
Zamani, okay, natumia neno ulimwengu unavyotaka wewe. Zamani za kale, miaka ya nyuma sana, chifu, kabla ya ulimwengu huu haujajawa na madhambi makubwa. Naomba unisikilize kwa makini. Mwenyezi Mungu huyo unayemzungumzia huyo, hapo ndipo ninapotaka tuelewane. Alikuwa akiongea na wanadamu moja kwa moja. Sio, umenipata vizuri? Moja. Chifu ananicheka. Lakini mimi nakwambia alikuwa akiongea na wanadamu moja kwa moja. Kwa mfano, nitakupa historia ya kidogo, sitaki kuingiza sana, najua unaielewa, sema tu. Sijajua chifu kwa nini unajifanya mgumu. Kwa mfano kuna historia ya Enoch.
Enoko.
Enoko aliishi miaka ya zamani sana. Na katika kufuatilia historia yake nitakusomea mpaka hata hiki kitabu kitakatifu kinamtambua Enoko. Nitakusomea baadhi ya mistari kwenye Biblia.
Katika kitabu chako iko hapo hiyo Bible, hakuna kitabu cha Enoko. Kitabu cha Enoko kilishafutwa.
Lakini wamemzungumzia
Kwa ufupi, wamemzungumzia kwa ufupi kwa kumtaja jina, kama kitabu cha Book of Jasher humu hamna. Kuna vitabu zaidi ya 16 vimeondolewa.
ni mtu ambaye aliishi vyema hapa duniani na Mungu alimnyakua akaenda na mwili wake mbinguni, akamuonyesha baadhi ya vitu vilivyoko huko vingi sana, mbingu ya kwanza, mbingu ya pili huko.
Ukweli.
Nisikilize chifu, utakuja kuargue katika hilo. Lakini baadaye aliporudi Henoko akabadilika, akatengeneza kitabu cha kutoa siri za Mwenyezi Mungu ambazo hata wanadamu hatukutakiwa kuzijua. Akaandika kitabu ili siri alizozigundua kule zifahamike.
Sasa kwa nini mnasema ameandika kitabu ambazo siri ambazo hata nyinyi hamkutakiwa kuzijua? Ngoja basi, kwa sababu hii inaonyesha kwamba huyo Enoko aliyemchukua na kumpeleka huko na kumrudisha alikuwa anataka waletee habari za huko.
Maana ndio
Kwa hiyo Enoko hajafanya kosa, kosa mnalo nyinyi kwa jinsi mnavyopokea. Ndugu wana wa Afrika,
hapa.
wakati ni ukuta, bwana mtumishi, tutaendelea. Kipindi chetu ni kirefu, lakini nasema Ubuntu Bantu, Afrika ni watu. Mimi ni Chionda wa Chionda nikiwa na mtumishi Florence, mtumishi wa Yesu Kristo. Mimi ni mtumishi wa ulimwengu, mila na tamaduni za watu weusi. Otepo.